Kupitia kusambazwa kwa shilingi bilioni 43.5 kwa serikali za kaunti, wataalamu, viongozi na wakazi wa kaunti za Migori na Homa Bay sasa wanaiomba serikali kuweka mikakati ya kudumu ya kumaliza utamaduni wa pesa kucheleweshwa au kaunti kukosa pesa za kuendesha shughuli yake kwa kipindi kirefu. James Latano alikutana nao, hii hapa taarifa yake.
Uhaba wa fedha katika kaunti mbalimbali kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa hazina ya kitaifa kimeweka kaunti nyingi kwenye njia panda. Kutolewa kwa fedha hizo siku chache kabla ya mwisho wa mwaka huu wa kifedha kimetajwa na wataalamu kama jambo linalotatiza shughuli za kaunti, wito ukitolewa na wadau mbalimbali kuwa mikakati kabambe ya usambazaji wa fedha za kaunti kwa wakati unaofaa.
That any delay in funding any of these activities, you are either going to interfere with the first threshold, the personnel emoluments. Yeah? These are employee salaries and allowances. Those are working daily. If you don't pay, if you only pay employees and you do not have enough funds for purposes of operations and maintenance, there is no allocation to buy some of the recurrent activities that are there in the county. And also, those are the recurrent activities, the threshold of operations and maintenance, that even facilitate the development. So non-funding of county activities really interfere with the day-to-day operations of the county.
Baraza ya gavana tayari limeweka breki azimio ya kusitisha huduma baada ya kupokea shilingi bilioni 43.5 hapo jana, licha ya kuwa kuna masalio ya takriban shilingi bilioni 58 kutoka hazina ya kitaifa, kaunti sasa zikiwa mbioni kujipanga.
Not a threat. It was a reality. There's no way a government can function without results, without resources. So when the Council of Governors, the chairman of the Council of Governors said that, he was just stating facts, that if we don't get funds, then it becomes difficult to continue giving the services. And I think that's a position that no sane person can challenge, because you can't run any services without resources.
So the moment the county governments are shut down, it means those functions under Schedule 4 will all stop and the public will not get services.
Kaunti sasa zinaomba muda zaidi ya matumizi ya fedha hizo ambazo pakubwa zitalipa madeni ya wasambazaji bidhaa na huduma.
Ikiwa sekta ya afya imeathirika pakubwa kwa wakati wa vuta ni kuvute ambayo imeshuhudiwa hivi majuzi, kwa sasa kutolewa kwa hela hizi itasaidia watu wa katika kaunti ya Homa Bay na kaunti ya Migori ambayo imeathirika pakubwa kwa ongezeko ya idadi ya walioambukizwa virusi vya COVID-19. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.